Nabi afuata dawa ya Mazembe. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ametimka nchini kwenda Ulaya huku akitoa salamu ambazo hazitakuwa njema jijini Lubumbashi, DR Congo, akisema hesabu zake sasa ni kumaliza na ushindi katika mechi ya mwisho ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kocha huyo aliyeivusha Yanga hadi robo fainali michuano hiyo ikiwa ni mara ya kwanza katika ushiriki wa timu hiyo hatua ya makundi, na huku ikiongoza msimamo wa kundi D, itaifuata TP Mazembe katika mechi ya mwisho ya kundi hilo itakayopigwa Aprili 2 jijini Lubumbashi. Katika mechi ya kwanza baina yao iliyochezwa Dar es Salaam Februari 19 mwaka huu, Yanga ilishinda mabao 3-1 na mchezo ujao utakuwa kama wa kisasi kwa Wakongo dhidi ya Wanajangwani, lakini tayari kocha Nabi amesema anaifuata dao Belgiji na kwenda kwa mapumziko kabla ya kuwashukia. Nabi amesema kwamba Yanga haijamaliza malengo baada ya kufuzu hatua robo fainali na sasa wanataka malengo mapya kuangalia uwezekano wa kuongoza kundi hilo lenye timu za US Monastir ya Tunisia, Real Bamako ya Mali na mabingwa wa zamani wa Afrika TP Mazembe. Mazembe kwa sasa ndiyo ambao naburuza mkia wa kundi hilo ikiwa na pointi 3, huku Yanga ikiwa kileleni na alama 10 sawa na Monastir iliyopo nafasi ya pili ambayo itamaliza mechi yake na Bamako, na kama Yanga itashinda ugenini itaongoza kundi kutegemeana na matokeo ya jijini Tunisia. Nabi amesema kuwa Yanga ina malengo ya kushinda mchezo huo na kuweka rekodi ya kushinda ugenini, lakini kubwa ni kukwepa kuangukia kwa timu ngumu endapo itamaliza nafasi ya pili katika kundi hilo, iwapo kama itashindwa kutoka na matokeo mazuri ugenini mbele ya Mazembe. Na nukuu maneno yake: "Kufuzu ni hatua moja, lakini bado tunaweza kuangalia hesabu zaidi. Nafahamu haitakuwa rahisi kwa Mazembe kukubali kupoteza mchezo wa pili nyumbani, lakini tunajipanga kwenda kutafuta ushindi kule Lubumbashi, alisema Nabi. Aliweka rekodi kubwa Yanga na kuifanya iwe timu bora ya kucheza soka la kuvutia. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba sote tunafahamu kuwa kama tukimaliza nafasi ya kwanza kuna faida kukutana na timu za pili katika makundi mengine, lakini kama tukishindwa kupata nafasi hiyo tunaweza kuangukia kwa timu ambazo zimefanya vizuri kwenye hizi mechi 6, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, "Haitakuwa rahisi, lakini mimi sio kocha rahisi wa kukata tamaa. Napenda kuishi kwa malengo, nadhani kitu bora ni kujipanga na kucheza kwa hesabu sahihi, alisema Nabi. Mashabiki wapewa mchongo. Wakati kocha akijipanga hivyo na timu yake, huku kwingine uongozi wa timu hiyo umeamsha hamasa zaidi ya kutengeneza ramani ya kusafiria mashabiki wao tayari kwa mchezo huo. Yanga imetoa basi ambapo mashabiki wanaotaka kusafiri nalo wanapaswa kuchangia fursa hiyo. Yanga imetoa basi ambalo mashabiki wanaotaka kusafiri nalo watapaswa kuchangamkia fursa, huku nauli ikiwa ni shilingi 700,000 kwa kila mtu kwenda na kurudi zikijumuisha. Na nukuu kilichozungumzwa: "Fedha hizi ni nauli ya kwenda na kurudi, vibali kama visa, kadi za manjano na vipimo vya uviko 19, na kwa siku 3 ambapo kiingilio kitakuwa ni bure, alisema ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.